Ilibidi tushauriane kabla, maanake hayo majambo sisi hatujaanza. Na nilishakwambia kwamba tuna process ya kuingia field kusini na tutaingia. Maanake pale ndio ilikuwa wewe muda mzuri wa kuniambia ndugu yangu kuna moja mbili tatu hali ya kisiasa.
Sasa nikwambie kabla hujaendelea. Umenielewa?
Ndio.
Kwanza huyo mama yako alikosea sana. Na mimi sijawahi kuzungumza kama ambavyo wewe ulizungumza na huyo mama yako.
Ndio.
Na mimi ile siku mnazungumza hapa mimi nilichukulia kama kitu au kama utani utani tu.
Ndio.
Mimi sikujua kama nyinyi mko serious kiasi hicho. Kwa sababu isingewezekana mimi nakwenda kupambana kule, alafu wewe tena kijana wangu unakuja kunipinga mimi kule. Yaani hicho kitu nisingeweza kukiruhusu.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Nisingeweza kukiruhusu hata kidogo.
Ndio.
Ehe, na ndio maana nimekuambia hivyo kwamba hizi taarifa tayari zimeenea.
Ndio.
Na watu ambao mnawapitia nyinyi, watu wanachosema ni kwamba ninyi mnawapelekea mtu, sio kwa maana ya mgombea, mnawapelekea mtu ambaye anatumwa na mtu ili kupunguza kura za mtu fulani.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Ehe, yani wakiwa na maana kwamba kuna uwezekano kama watu wanagombea namna ile, majina yanaweza kuwa matatu.
Ndio.
Katika majina matatu K inaweza kuwa 2, M 1.
Ndio.
Sasa kura zikiwa 1000, maana yake ni kwamba nyinyi K kama mna 600, huyu M ana 400, kwa hivyo lazima atakuwa ameshinda yeye.
Ndio.
Kwa sababu nyinyi mkigawana tu basi yeye tayari anaonekana yuko juu.
Ndio.
Unanielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, hata huyo mama pengine alighafilika tu, lakini katika siasa hiyo vitu havipo. Hebu nikuulize jambo. Kwa mfano leo watoke vijana wa kusini kule waje kaskazini huko, waje wafanye kazi ya mtu wa kaskazini. Haya, sisi tunajisikiaje?
Maana sasa hapo kujisikiaje kivipi? Yani hata sijaelewa.
Yaani kwamba wewe si mtu wa kaskazini, umekwenda kushughulika siasa za kusini, ingawa wilaya ni moja, haina shida, lakini inategemea huyo mtu ambaye unakwenda kushughulikia mahusiano yakoje.
Ndio.
Kwa sababu kuhusu na nyumba yake ni hapa kwetu.
Ndio.
Na ninyi ni hapa kwetu. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi hapa kwetu tunatoa wagombea wawili wanakwenda kusini, ndio tafsiri yake. Unanielewa?
Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo sasa unachomaanisha kwamba mimi nifanye kazi na Husna au nisifanye kazi kusini?
Unaniuliza swali sio? Ninachosema mimi ni kwamba wewe kama shida yako ni kufanya kazi kujitangaza kule, fanya kazi za Husna. Kama shida yenu ni kujitangaza kule mjulikane, fanya kazi za Husna.
Ndio.
Lakini ukifanya kazi tofauti na mtu mwingine, maana yake ni kwamba sisi pia unatuweka katika mazingira magumu.
Okay,
kwa sababu huko kusini wanajua kabisa kwamba sisi Husna nyumba yake ya kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo unapokwenda wewe leo pale, alafu kesho akapeleleza akasema huyu kijana wa mama huyu. Sasa hawa si ndio mume wa Sina anakuja kunitangaza na mtu naye. Alafu anakuja pia kumbe basi inawezekana anatudanganya hawa. Yaani pale inawezekana hata mimi inawezekana nikawa naonekana nadanganya pia nacheza dili.
Unapiga double deal huko na huko.
Ehe. Maana hiyo kitu
mwenye mimi labda mimi niseme nimekuelewa. Ila ili huu mjadala ni sidhani kama unaweza tu ukaishia kwenye swala la simu. Inabidi tukutane tuone namna ya kujenga na tuone yanaishaje. Sawa kiongozi?
Wala haina shida.
Na sawa basi.
Hilo ni jambo muhimu sana.
Na hamna shida.
Yaani hiyo niliyokupa hiyo. Wewe fikiria hiyo kitu niliyokupa hiyo.
Okay, hamna shida maana yake sisi tuta Maana yake issue ya kucheza kwa sababu majimbo ni tofauti.
Unaichezaje hiyo?
Ila issue ya msingi hapo ni kwa sababu mama Husna anatoka kwenye nyumba yenu. Hilo ndio jambo ambalo. Ila kwamba swala la kuingia kusini na kaskazini, hii maana yake ni jimbo ni moja.
Yaani ingekuwa
Kwa sababu Hata ya nini maana yake yeye ni wa kusini lakini alikuwa anampambania Chikambo.
wala haina shida. Ndio maana nakwambia hivi. Yaani hiyo wala sio shida. Ila tatizo ni kwamba nyumba ni moja.
Issue ndio hivyo.
Yaani ingekuwa sisi hapa hatuna mtu kula ambaye tunamzungumza.
Ndio.
Wala haina shida.
Basi sawa,
Lakini tunaye mtu wa
Basi hilo hamna shida, na kama jinsi nilivyosema tutakaa tuone namna ya kufanya, lakini jambo
mimi nipo tu nyumbani, nipo nyumbani hata mkija kesho wala haina shida, mimi niko tu nyumbani.
Hamna shida, maana hili jambo ni kweli tuko serious na tulikuwa tumepania kufanya kitu zaidi. Basi sawa.
Haya.